Bwana Yesu asifiwe. Karibu muumini mwenzangu, ukiwa pale nyumbani kwa ibada hii ya Ijumaa ya shukurani, ambapo naomba tuungane pamoja mwanzo hadi mwisho na Mwenyezi Mungu akapate kutubariki. Tuombe. Tangulia Mwenyezi Mungu kwa uweza wako kukusudia mapenzi yako kutimilika kwetu sisi wanao uliotuita katika wito huu wa imani, ili kuishi kwetu kukushuhudie wewe na kutumika kwetu iwe ni utukufu kwako. Tubariki tunapoungana kwa ibada hii pamoja na wapendwa wote mahali pale nyumbani, ukatutangulie katika Roho wako Mtakatifu na uweza wako kutenda kazi pamoja nasi. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amina. Tutaenda kusoma somo kutoka kitabu cha Warumi mlango ule wa 8, Warumi mlango wa 8 mstari wa 18. Tutaendelea kusoma hadi 25 na kisha baadaye tutaruka tusome mstari wa 32. Warumi mlango wa 8 18 hadi 25 nitasoma. Kwa maana nahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kwa maana viumbe vyote pia viliitishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyeviitisha katika tumaini. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Kwa maana twajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja, navyo vina utungu pamoja hata sasa. Wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya Roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukikutazamia kufanywa wana, yaani ukombozi wa mwili wetu. Kwa maana tuliokolewa kwa taraja, lakini kitu kilichotarajiwa kikionekana, hakuna taraja tena. Kwa maana ni nani anayetarajia kile akionacho? Bali tukikitarajia kitu tusichokiona, twakingojea kwa saburi. Mstari wa 32. Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Tuombe. Tangulia Mwenyezi Mungu kwa neno lako hili, hata mtumishi wako anayekuja, Bwana aseme kwa usemi wako na kwa upako wa Roho wako Mtakatifu, ukimbariki nasi kubarikiwa na neno lako na wote hata walio pale nyumbani na pote walipo ambapo wameungana nasi. Ukatujaze ukamilifu wako na ukambariki mtumishi wako pamoja nasi, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni Ijumaa nyingine tena, ibada yetu ni ya shukrani. Majina yangu naitwa Miriam Kazungu na Bwana Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Ninashukuru Mungu kwa kuniokoa, si kwa uwezo au kwa nguvu, bali ni kwa neema yake, na ameendelea kuwa Mungu wangu. Neno tumesomewa vizuri sana, na kichwa cha neno nimepeana mateso ya Wakristo. Leo ikiwa ni siku ya shukrani, ukiwa mahali pale hapa ama kule nyumbani, unaangalia online kwa mobile yako, moyoni mwako unaweza kusema labda nishukuru nini? Nimezungukwa na mateso, shida, huzuni, magonjwa, uonevu na mambo mengi yananipita hapa na pale. Moyo wa kushukuru hata sina. Nina ujumbe kwako mpendwa. Unapoanza kushukuru Mungu, utagundua baraka, amani na utasahau zile shida zote ambazo ulikuwa unaona, zimekuzunguka. Vile neno limesema viumbe vyote vinaugua. Nikawa nafikiria huku kuugua kwa viumbe kulianza lini? Huku kuugua kwa viumbe kulianza unapoenda kule mwanzo kabisa, mlango wa 3 mstari wa 17, nitawasomea tu kwa haraka sana. Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 17. Ndio hiyo ilileta viumbe kuanza kuumia. Mstari wa 17 unasema, akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa Adamu ndiye alikuwa ameagizwa na Mungu, lakini akasikiza sauti ya mke wake, na kupitia hapo wakapewa adhabu iliyoathiri sote, inaendelea kutuathiri siku baada ya siku, ile adhabu walipewa. Na hiyo adhabu iliathiri viumbe vyote. Ili tukumbuke tunapopitia hali ya mambo magumu, tukumbuke kumtegemea Mungu kwa imani. Wakati ule mwingine nilikuwa na somo la Anania na Safira, walipatana mtu na mke wake, wakadanganya Roho Mtakatifu, wakafikiliwa na kifo. Kwa hivyo Mungu anataka tumtegemee kwa kila jambo kwa imani, ili tusiendelee kukaa katika ile hali ya adhabu ile ambayo wazazi wetu walituambukiza nayo. Maana sote tunaitwa wanadamu kupitia lile jina la Adamu. Lakini Mungu anataka kutusaidia ili atuletee ukombozi. Na tangu hapa akaanza kutafuta jinsi atakomboa mwanadamu. Na tunapoendelea kulia kuhusu shida hizi ambazo zinatuzunguka, tukiona wakati wa sasa tungekuwa kanisani sote tunasikiza ibada, tunaendelea, lakini angalia tumepewa lockdown. Na hii lockdown imeendelea kutuadhiri.
Hatuwezi kuvuka mipaka licha yale ya kwenda kanisani, mipaka ya kuona watu wetu walio mbali hatuwezi kuvuka tukaenda. Kwa nini? Lazima tutii masharti ya serikali. Tunaona hata kama tunapewa hiyo lockdown, hakuna tiba ya magonjwa. Paulo na Sila pia walipewa lockdown, wakawa gerezani, lakini wakasema hata kama tumefungiwa tutamsifu Mungu. Wakamsifu Mungu kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote, na gereza likafunguka milango. Hata wewe ukiwa mahali ulipo unaweza. Nikasikia mwimbaji mmoja akaimba, viumbe vyote vinakusifu, ni wewe Mesia, hata nasi leo tunakusifu, ni wewe Mesia. Unaweza kuendelea na huo wimbo wakati mwingine ukikumbuka ya kwamba viumbe vyote vinamsifu Mungu. Tukasikia habari ya kilio katika hili neno. Sijui unapolia pamoja na viumbe vyote unaelekeza kilio chako wapi? Tunaona vilio mbalimbali vilifika mbele ya Mungu. Katika kitabu cha Kutoka mlango wa 3 mstari wa 7, nitasoma kwa haraka sana. Kitabu cha Kutoka mlango wa 3 mstari wa 7, neno la Mungu linatuambia, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Bwana akasikia kilio cha watu wake huko Misri, wakilia sababu ya zile shida, sababu ya ile kazi ngumu, sababu ya ile maumivu waliowatumikisha wale waliowasimamia. Hata hivyo, kuna vilio vingine pia vingi katika Biblia vilifika mbele ya Mungu. Na Mungu anaposikia kilio cha watu wake anashuka. Hivi kuna vilio, watu kazi zao zimesimama, watoto hawaendi shule wanalia, walimu wanalia, shule zimefungwa, tutapata wapi riziki? Tulikuwa tunategemea tutafundisha tupewe mshahara. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo vilio vyote vinaelekea kwa Mungu. Mpendwa, endelea kuelekeza kilio chako. Mungu wa mbinguni anasikia vilio vya wanadamu. Mungu aliposikia kilio cha wanadamu alishuka. Na kuna kilio kingine kilisikika mbele ya Mungu katika Mwanzo, ukiwa na wakati, Mwanzo mlango wa 18 mstari wa 21. Hicho kilikuwa si kilio cha haki, kilio cha huko kilikuwa ni cha dhambi huko Sodoma na Gomora. Vilio vilifika mbele ya Mungu na Mungu akashuka akaona, nione kama hivyo vilio ni vya haki, na kama si kilio cha haki unalia mbele ya Mungu, kinapita tu. Tukiangalia tena katika Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 10, Mungu akamuuliza yule nani, akamwambia, nasikia kilio mbele yangu. Yule aliua ndugu yake, kilio cha damu ya ndugu yako kimefika mbele yangu. Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 10. Mstari wa 10 unasema, Bwana akamwambia Kaini, Yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui mimi, ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wameathirika kuhusu haya magonjwa ya coronavirus, wanalia mbele ya Mungu. Hatujui haya magonjwa, nilifanya dhambi gani Mungu wangu? Ninaathirika, nina mwili wangu unaisha nguvu, nisamehe Mungu wangu. Wanalia watu ambao wako katika quarantine, vilio vinafika mbele ya Mungu. Ni yeye mwenyewe ashuke, atufungulie, atuondolee hili jangwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kilio kingine kinafika mbele ya Mungu pia katika Ufunuo. Ukiwa na wakati wako utasoma Ufunuo mlango wa 6 mstari wa 10. Kuna kilio pia kilifika mbele ya Mungu. Nazungumzia leo kuhusu kile kilio cha wana wa Israeli, kuhusu zile shida walipata, kuhusu mateso yale walipata wakiwa huko Misri. Walipolia Mungu alisikia na Mungu akashuka kwa ajili yao, akasikia na akaweza kuwatumia mkombozi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jinsi Mungu alivyojishughulisha na kilio cha Israeli huko Misri, ndivyo anavyojali matatizo ya watu wake siku ya leo. Mungu anajali matatizo yako. Mungu anajali ile shida imekuzunguka. Mungu anajali yale yote unapitia. Anasikia kilio chako. Yeye husikia kilio cha wanaoteseka wakati huu. Muumini lazima tumulilie Mungu ili aingilie kati ya mateso yetu, atupe rehema zake na aweze kutusaidia. Na yeye hutupa rehema na kutusaidia bila kujali shida zetu zinatoka wapi. Maana saa ingine unaweza kulia, unaweza kusema ni mchawi ananiroga, unaweza kusema ni fulani, unaweza kusema ni serikali. La, Mungu hajali hayo yote. Unaweza kusema labda ni mazingara ambayo ninaishi ndani yake ndio ninapata shida hizi, au shetani amenizunguka, au ni dunia na dhambi ambayo ninaishi katikati yake. Lutu aliishi katikati ya dhambi na dunia, lakini kupitia Ibrahimu alilia kwa Mungu na Mungu akamwokoa peke yake. Mungu akamaliza ile mji wa Sodoma na Gomora, akaufuta kabisa katika dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kilio chako leo, kile unalia, Mungu anaenda kuachilia rehema zake, anaenda kuachilia msaada wake kutoka huko mbinguni, kutoka kiti cha enzi. Wanadamu wanaweza kutuahidi misaada nyingi, hiyo misaada itafika kikomo na itaisha, lakini msaada wa Mungu anapokusaidia ni milele na milele. Bwana asifiwe. Na msaada wa Mungu utaufurahia, utajua ya kwamba huyu ni Mungu. Kwa nini? Maana utahisi amani, utahisi furaha, utahisi kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini msaada wa mwanadamu ni wa muda kidogo, maana atachoka. Mfalme Daudi akasema, msaada wangu utatoka wapi? Kwani kilio chake kilikuwa nini? Kwani kilio kinatoka michangani? Ayubu akasema, taabu kwani zinachipuka michangani? Inawezekana kuwa, maana tunakanyaga dunia iliyolaniwa, Bwana asifiwe. Unatembea katika dunia iliyolaniwa, unakanyaga, unateleza, unaanguka. Kwani umeangushwa na nani? Si ni dunia imekuangusha? Bwana asifiwe. Lakini jioni ya leo kuna rehema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nikimalizia katika haya yote, ujumbe huu ni wewe na mimi tukubali kupokea Yesu Kristo, maana Injili inadai wote watubu na kupokea Yesu ili atujaze Roho wake Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu anatusaidia katika hali ya kuomba, maana hatujui kuomba vizuri ili Mungu akasikie kilio chetu. Lakini unapojazwa Roho Mtakatifu, yeye anaugua ndani ya moyo wako, anaugua mbele ya Mungu, anamwambia Mungu, fulani anapitia haya, achilia rehema zako, achilia msaada wako, na Mungu anasikia. Maana Roho Mtakatifu anachunguza ndani ya mioyo na kujua ile haja yetu. Naweza kuombea nitake kazi au nitake Mungu anipe gari, na Mungu akiangalia sina hata driving license, na hilo gari hata sitalipeleka. Bwana asifiwe. Lakini Roho Mtakatifu anataka yule Mama Miriam, mbariki na kitu fulani, mbariki na huduma, mbariki na kuomba, ili akaweza kufanya hiyo kazi. Maana Roho Mtakatifu anajua ile kazi ambayo unaweza kufanya. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Kwa kujua hayo, ni tuendelee kukaa ndani ya Yesu, tuendelee kubarikiwa na yeye. Na mtu mwingine akasema, mbarikiwe, mbarikiwe na Yesu, mbarikiwe, mubarikiwe na Yesu. Na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, tumenyenyekea kwako jioni ya leo, ikiwa ni siku ya kushukuru mbele yako. Ninakushukuru, ninakutukuza kwa wema wako, ninakushukuru kwa rehema zako, ninakushukuru kwa Roho wako Mtakatifu, ninakushukuru kwa kipawa cha uzima na uhai, ninakushukuru kwa kipawa cha wokovu kupitia neno lako Bwana. Jioni ya leo, shughulikia watu wako. Umesikia na umeona ndani ya mioyo yao. Uinuliwe, utukuzwe, maana unaweza na unastahili. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mkiwa pale manyumbani, umesikia neno vizuri, na sasa tuamini, tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Mungu ishiye juu mbinguni, tuko mbele zako Baba, tunanyenyekea tukitubu yale tumeenda kinyume cha mapenzi yako, makosa tuliyotenda Bwana, tusamee Mungu wetu, tusamee Baba, tusamee Mwana, tusamee Roho Mtakatifu. Nasi tunakuja mbele zako Baba tukiwaombea Baba maaskari wote, maaskari wa magongo wanaolinda na hata maaskari wetu wanaolinda nchi kavu, wanaolinda mabahari na hata wanaolinda hewani. Twawaleta mikononi mwako Mungu, tukijua wewe una uwezo wa kuweza kuwaepusha na hatari zote. Endelea kuwapa kupenda kazi wanazofanya Mungu wetu, ili waweze kuendelea kuifanya kwa raha na kwa kuipenda, na sifa na utukufu utakuwa ni kwako Baba uishiye juu mbinguni. Tunawaleta wafungwa mikononi mwako, walio kule jela, e Jehova, ambao wako pale, walio na makosa na wengine ambao wamesingiziwa. Endelea Bwana kuwaonekania katika hali hizo, wape Bwana wokovu utokao kwako juu mbinguni, wapate kukuona wakiwa pale, wapate wokovu wakiwa pale, na wapate kutubu. Na Mungu wetu walinde na kuwakinga na maovu yote ya dunia hii wanapoendelea kukaa pale, ili wanapotoka wawe tofauti, e Baba, wakijua kweli Wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine awezaye kama wewe. Asante Mungu, ni kwa ajili ya rais wetu wa Kenya. Tunazidi kumweka mikononi mwako Baba, uendelee kumpa hekima na uwezo wa kuweza kuendelea Bwana kutuongoza katika hali ya sawa, na hata wote walio chini ya mamlaka yake, endelea kuwasaidia Bwana, waweze Bwana kutuongoza katika hali ya sawa, na sifa na utukufu tutakuinulia wewe. Tuwaleta watu wetu wa kanisa mikononi mwako, tuombea Archbishop, tukiendelea kuwaombea mabishopu wote walio chini yake na hata bishopu wetu wa Mombasa na vika wetu William Katam pamoja na curate wetu Reverend Julius, tuwamweka mikononi mwako, ukijua Mungu wewe ndio uliowapa mamlaka ya kuweza kuongoza kanisa hili. Endelea kuwasaidia, kuwatia nguvu pamoja na familia zao. Endelea Bwana kuwawezesha kutuongoza katika hali ya sawa, na sifa na utukufu Mungu utakurudishia wewe na wote walio chini yake, malerida na wote wanaofanya kazi kanisani, viongozi wote wa kanisa. Endelea Bwana kuwasaidia waweze Bwana kutimiza mamlaka waliopewa. Mungu wasaidie wanapoendelea kufanya kazi yako, uwape moyo safi wa kuweza kutekeleza yale wanayoyafanya Bwana katika kazi yako. Na sifa na utukufu tutakuinulia wewe. Wewe ni Mungu na hakuna mwingine awezaye kama wewe. Tunawaleta waumini wote mikononi mwako na wanajumuiya wote twawaleta mikononi mwako, tukijua Mungu wako pale wanaangalia na wanasikia. Tuwaombea Bwana wale ambao hawako katika hali nzuri za afya, endelea kunyosha mkono wako wa uponyaji Bwana, uwaguse na warudie hali zao za kawaida. Na Baba uishiye juu mbinguni, sifa na utukufu tutakuinulia wewe. Twawaleta vijana na wasichana mikononi mwako, tukiomba ee Mungu, jinsi walivyo pale manyumbani walivyofungiwa, wako katika hali ngumu, uwape hekima na kuweza Bwana kujua Mungu ni wewe tu, hakuna mwingine awezaye. Uweze Bwana kuwapa waweze kukusikiza wazazi, na hata wewe Mungu uweze kuwaongoza katika hali ya sawa na kuwatuliza na kuweza kuwaongoza katika hali ya kuenenda kwa mendo ambayo Bwana yanafurahisha. Na sifa na utukufu tutakuinulia wewe. Baba, tunakushukuru Mungu wetu, tunaliinua jina lako, tunasema ni asante. Asante kwa wema na fadhili zako zisizokuwa na kipimo. Asante kwa uzima uliotupa Mungu wetu, tunaomba tukijua umetusikia, najua hakika utakwenda tenda sawa sana mapenzi yako, kwa maana tumeomba Baba tukitumia jina la mwanako Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Asante.